Naam, karibu tuendelee na sasa tunazungumza kuhusu leo ikiwa ni siku kubwa ambayo dunia inaadhimisha siku ya kisukari duniani ama World Diabetes Day, na kimsingi kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza kuhusu huduma bora za afya kwa watu kuhusu kisukari ama access to diabetes care na umuhimu wa kuwa na huduma nzuri za afya kwa watu ambao wana kisukari. Lakini sambamba na hilo pia ni vizuri kufahamu zaidi, tumezungumza mengi mara kadhaa kuhusu ugonjwa wa kisukari, lakini ni vizuri pia tukaendelea kutoa elimu hii watu wajue namna ya kujikinga, wajue kuhusu kisukari, lakini wale ambao tayari wanaishi na kisukari basi wajue pia namna gani ya kuzingatia afya zao, kufuata yale ambayo wataalamu wa afya wanaelekeza. Sasa tutazungumza hapa na Dkt.Elimokozi Maleko ambaye ni daktari kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Lakini vile vile tutazungumza na Juma Butogo ambaye ni mtu ambaye anaishi na kisukari, lakini pia yeye atatupa uzoefu na namna ambavyo anazingatia huduma na mpaka sasa hivi mambo yanakwendaje kwa jinsi ambavyo anazingatia ama anapata huduma hizo za afya. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, kwanza tuanze na daktari. Leo ni siku kubwa, siku ya kisukari, na tunaitumia siku hii kuwafahamisha watazamaji wetu kuhusu siku hii, lakini kwanza tufahamu kisukari ni nini, ni ugonjwa wa namna gani?
Sawa, nashukuru sana. Ni kweli kama ulivyosema kwamba leo ni siku ya kisukari na kitaifa yanaadhimishwa pale Mnazi Mmoja.
Ndio.
Na tunasema pia inaenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa ambayo yameanza tarehe 11 Jumamosi na yanaendelea mpaka tarehe 18 ya mwezi huu, ambao pale watu wanapata elimu kuhusiana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ikiwemo na kisukari, lakini pia kupata vipimo na pia kushauriwa na matibabu ikiwa ni pamoja na kupatiwa rufaa wale watakaohitaji kufanyiwa hivyo.
Ndio.
Kwa kawaida tunasema kwamba sukari tunavyokula, yani vyakula pamoja na vinywaji, huwa tunapata sukari. Na hii sukari ni muhimu kwenye mwili wa binadamu kwa sababu inazalisha nguvu, tunasema energy.
Ndio.
Sasa inavyotokea kwamba sukari inakuwa nyingi kwenye damu kuzidi kile kiwango kinachotakiwa kwa muda mrefu, hiyo ndio tunasema unakuwa na kigonjwa wa kisukari. Na kuna vichocheo ambavyo vinaitwa insulin. Hiki kichocheo kazi yake ni kutoa sukari iweze kwenda kutumika kwenye kiwango cha seli. Sasa inapotokea kwamba mwili unashindwa kuzalisha kile kichocheo cha insulin kwa kiwango kinachotakiwa au kushindwa kutumia kile kiwango chake cha insulin kwa ajili ya kutoa ile sukari kwenye damu na kwenda kutumika kwenye seli kwa muda mrefu, sukari ile ikawa iko juu kwenye damu, hiyo ndio tunasema ni ugonjwa wa kisukari. Ndio.
Sababu umetueleza mchakato huo mzima wa sukari inavyojitengeneza ndani ya mwili, lakini sababu ni zipi za mtu kupata kisukari?
Okay, sawa. Kwanza tunasema sababu zinazopelekea mtu kupata kisukari. Visukari vipo vya aina mbili. Kuna kile tunasema kisukari cha aina ya kwanza, diabetes type 1, ambayo kinapata zaidi watu wenye umri chini ya miaka 35, na kuna kisukari aina ya pili tunasema diabetes type 2, ambayo sana sana ni watu wenye umri wa zaidi ya miaka 35. Visababishi tunasema ni mjumuiko wa vitu vingi. Kwanza tunasema sababu za kijenetic.
Ndio.
Na pili tunasema ni mazingira. Tunavyosema kwamba genetic ni kwa mfano kwamba kuna genes ambazo mtu akiwa nazo, kwa mfano kwenye familia kwa kuna historia ya mtu ambaye haikuwa na sukari, ina maana na wewe unakuwa kwenye hatari ya kufanya nini?
Ndio. Ya kupata
kisukari. Lakini mazingira tunasema ulaji usiofaa, tunasema kutokufanya mazoezi, lakini pia tunasema kuwa na unene uliopitiliza, msongo wa mawazo, umeona matumizi ya tumbaku na sigara, vyote hivyo vinamweka mtu kwenye hatari ya kupata sukari.
Diabetes type 1 na type 2.
Type 2.
Utofauti wake ni upi?
Okay. Tofauti yake ni kwanza tunasema mara nyingi hii type 1 inapata watu wadogo sana sana, tunasema kwa chini ya miaka 35. Lakini type 2 mara nyingi wanapata watu wenye umri zaidi ya miaka 35. Tofauti yake ni kwamba tunaposema type 1 ni kwamba kongosho linakuwa linazalisha kiwango kidogo cha insulin, kile kichocheo cha insulin, au haizalishi kabisa. Na hao matibabu yao tunawapaga dawa za sindano za insulin. Lakini type 2 tunasema ni kwamba kiwango cha sukari cha insulin kinakuwa kinazalishwa, lakini Kunakuwa kuna ukinzani, resistance kwenye level ya seli, kwamba insulin inakuwa haiwezi sasa kuweza kutoa ile sukari vizuri inavyotakiwa kutoka kwenye damu na kwenda kutumika kwenye seli. Na hawa huwa mara nyingi dawa zao tunawapa ni dawa za kumeza. Ndio.
Sawa sawa.
Tusikie kutoka kwako Juma, tumesikia kwa daktari kwa muda sasa. Kwako ilikuwaje ukagundua una kisukari na ilikuwa ni lini pia?
Okay, asante sana. Mimi niligundulika na sukari toka mwaka 2009. Kwanza nianza kusikia dalili za aina mbalimbali ikiwemo homa, kuchoka, kukojoa mara kwa mara. Na kipindi hicho sasa nilikuwa ndo naelekea kwenye masomo. Kwanza form 1 ile. Sasa nilivyofika kule nikawa najisikia ni hali ambayo haieleweki, na kukojoa mara kwa mara, na kunywa maji zaidi ya lita 5, inapungua, yani nazidi kukondeana zaidi. Sasa kipindi hicho nilikuwa nakaa kwa mama mmoja. Yule mama sasa akaanza kuniambia kwamba hebu jaribu kwanza kwenda kukojoa, alafu utesti mkojo wako, yani kwa kutumia hata ile njia ya kulamba au ukojoe uangalie kwa muda, je, pale ulipokojoa kuna sisimizi wengi. Naambia ukikuta hicho kitu kimeweza kutokea, basi utajua moja kwa moja hiyo ni nini? Ni sukari.
Kwa maana mkojo unakuwa na sukari.
Na mkojo wenyewe unakuwa na sukari, na ukiulamba kabisa unasikia sukari kama sukari yenyewe imekolea.
Ndio njia zile za asili za
Kwa moja kwa moja pale nikaweza kugundua kuwa nina nini? Na sukari, kwa sababu huyu alikuwa bibi mtu mzima anajua. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba huyu ana vitu labda anaweza kuwa anaelewa, si ndio? Lakini kwa kulingana na familia zingine unakuta hawaelewi kwamba hichi ni kitu gani kinatokea, haiwezekani kwa mtoto, kwa sababu nilikuwa mdogo sana na miaka 13 kipindi hicho ndo naenda kuanza form 1. Kwa hiyo wengine wakawa wanasema ah, bana huyu mtu kalogwa kafanyaje, kwa sababu hawana uelewa kwamba hichi kitu kinaweza kutokea, si ndio?
Baada ya kufanya hivyo ukauliza nyumbani au ulienda hospitali kupata utaalamu zaidi?
Baada ya hapo kidogo nikaa kwa muda. Bana tulikuwa shule na nilikuwa mkoani. Kasubiri subiri, baada ya wiki 2 nikaweza kusafirishwa nyumbani, lakini hali ilikuwa mbaya zaidi. Na nilipofika nyumbani wakabidi sasa wanichukue wanipeleke hospitalini, maana nilikuwa mkoani kule Mwanza, tukapelekwa Sekou Toure. Tukapeleka Sekou Toure pale kidogo hali yangu ilikuwa ni tete zaidi, yani hata kutembea siwezi. Kwa hiyo wakaandika pale transfer mara moja, nikabidi kupelekwa Bugando. Tulipofika kule wakapima, wakaona vipimo vyao, wakajua tayari na nini na sukari. Sasa pale ndo nikaanza kuhojiwa, je, labda kuna kwenye familia yenu kuna watu ambao walikuwa wanaishi na sukari au na magonjwa sio kuambukiza, pressure na nini? Sasa mzazi wangu akabidi kufanya utafiti, akasema kwa haraka siwezi kujua na sijawahi kumuona mtu. Akaenda akaulizia upande wa baba na mama, wakagundua kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kuugua sukari, ila kuna pressure zipo, kwamba watu wapo wengi wazazi, kwamba babu yangu mzaa mama alikuwa na pressure, pia mama yangu ana pressure.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo aliweza kugundua.
Umesema hali ilikuwa tete, yani ulikuwa unajisikiaje? Umesema unashindwa kutembea, ni kwamba
Yani ile uzito, yani maana wasema kwamba unapungua uzito kwa kiasi fulani, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo hata kama nikitembea hivi nakuwa naona kama nataka kudondoka, yani kama na kwa hiyo nilikuwa siwezi hata kutembea kwa sababu naweza nikakojoa, ni mkojo wenyewe mpaka hauishi, yani nakojoa mpaka nachoka.
Kama mwepesi.
Kwa mwisho wa siku nakuta naweza hata nikadondoka.
Sawa sawa.
Daktari amegusia hapa kwamba kwenye familia kuna pressure na kumekuwa kukitajwa pressure na kisukari ni kama vimekuwa na uhusiano. Hebu tueleze uhusiano huu upo kwa namna gani?
Ndio. Unajua tunasema kwanza sukari na pressure, haya tunasema ni magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza.
Yeah.
Yako kwenye kundi moja la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza.
Okay.
Na ukiangalia ni magonjwa ambayo tunasema kwanza hayana dalili za moja kwa moja, lakini ukiangalia vitu vinavyochangia kupata kwa haya magonjwa yasiyo kuambukiza vinafanana. Ni vile vile ambavyo tumekuwa tukiviongelea kila siku kwamba kwanza uzito uliozidi, kutokufanya mazoezi, ulaji usiofaa, umeona eh? Lakini pia na kiwango cha mafuta kingi mwilini, matumizi ya tumbaku na sigara, vyote vinamweka mtu kwenye hatari ya kupata haya magonjwa. Na ndio maana tunasema kwamba mtu akiwa na ugonjwa wa sukari anakuwa pia na hatari ya kupata ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Na mtu akiwa na tatizo la shinikizo la juu la damu anakuwa kwenye hatari pia ya kupata tatizo la sukari, kwa sababu vyote vichocheo vyake Shabihiana. Ndio maana ukiangalia hata yeye alivyosema kwamba kwenye familia kulikuwa kwamba hakukuwa na mtu mwenye shida ya sukari, lakini kuna historia ya shinikizo la juu la damu kwenye familia.
Aligusia pia hizo dalili, sio kukojoa mara kwa mara na nini. Labda hebu tuambie dalili za kwanza zile za mwanzo na zile ambazo sasa sukari ishakuwa kubwa yani.
Sawa. Kwanza tunasema magonjwa sio kuambukiza ikiwemo sukari ni magonjwa ambayo dalili zake sio za moja kwa moja. Umeona, lakini mara nyingi mtu anapokuwa ameanza kupata madhara zaidi ndo dalili zinakuwepo. Lakini kwa za haraka haraka, kwanza ni inaanzia, tunasema ni kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ina affect mfumo mzima. Kwa hiyo mtu anaweza kaa anapata kichwani, labda anapata kiharusi au anapooza au kusahau, kupoteza kumbukumbu. Lakini pia kuoni hafifu. Lakini pia ikiwa ni pamoja na kupoteza kuona kabisa au mtoto wa jicho kama umewahi kusikia. Pia matatizo ya moyo, moyo kushindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia shinikizo la juu la damu pia. Lakini pia inaweza ikapelekea pia tunasema mtu kupata matatizo ya kupungukiwa na nguvu, ikiwemo nguvu za kiume. Tunasema wanaume sana sana zaidi ya 10% ya wenye tatizo la sukari huwa wanakuwa kwenye hatari ya kupata.
Sasa hizo ni zile dalili. Tunataka zile dalili za mwanzo kabisa.
Ndio. Dalili za mwanzo kabisa tunasema cha kwanza kuna vitu vitatu vinaitwa 3P ambao tunasema ni polyuria, polydipsia na polyphagia, ambayo kwa lugha rahisi ni kwamba mtu anakuwa anakunywa maji sana kuliko kawaida.
Okay.
Na anakuwa anapata kiu pamoja na kwamba anakunywa sana maji. Lakini pia pili ambayo tunasema polyphagia, anakuwa anakula sana. Yaani kwamba anakula sana lakini pia anakuwa haongezeki uzito. Umeona eh? Sana sana kwa type 1. Alafu dalili nyingine tunasema kukojoa sana. Mtu anakuwa anakojoa sana usiku. Ndio, hata mchana, lakini mtu anaamka hata mara tatu mara nne usiku kwenda kukojoa. Na nyingine ndio tunasema kama kizunguzungu, umeona kupata matatizo ya ngozi kwa sababu ile ina affect pia mfumo wa ngozi, lakini pia kutokwa na uchafu kwa wanawake sehemu za siri, lakini pia na hiyo kupungukiwa kwa nguvu za kiume na nguvu za mwili kwa pamoja. Ndio.
Sawa.
Madhara ya kuwa na kisukari, kwa sababu kama anavyotueleza, nadhani wengi wetu tunaenda baada ya kupata dalili kama hizo ambazo umezitaja hospitali, wakati mwingine tunakuwa tumechelewa. Kuna madhara yoyote ya kuchelewa kupata matibabu na ni yapi?
Madhara ni mengi, na kama tulivyosema kwamba sukari ina affect mwili mzima. Madhara ni mengi kama tulivyosema, kwanza inaweza kapelekea mtu akapata tatizo la moyo, ikiwa ni pamoja na tunasema heart attack, yani kwamba moyo unasimama ghafla, inapelekea hata kifo. Lakini pia kutokuona inapelekea upofu. Lakini pia sukari inaleta matatizo kwenye figo, figo kufeli kabisa, kushindwa kufanya kazi. Lakini pia matatizo ya ngozi yanaweza kapelekewa na matatizo ya sukari, lakini pia kupoteza kumbukumbu, umeona eh? Lakini pia kupooza pia ni madhara ambayo yanaweza kusababishwa na kisukari. Lakini pia ukiangalia, tukiachia tu hayo kwenye mwili wa binadamu, hata kiuchumi pia gharama za matibabu ya sukari ni kubwa. Ukiangalia kwa mgonjwa anayetumia insulin kwa mwaka anatumia zaidi ya 400,000. Umeona eh? Ni madhara makubwa sana. Ukiangalia ni madhara ambayo pia hata kwenye uchumi inatumia gharama nyingi sana za kutibu haya magonjwa. Ukiangalia kwa mfano katika bima ya afya tu yenyewe NHIF wanatumia zaidi ya 40% ya fedha zote wanazotumia kwenye kulipia vituo kutibia matibabu ya magonjwa yasiyokuwa kuambukiza ikiwemo na kisukari. Na pia migogoro ukiangalia ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni madhara makubwa sana ambayo yanasababishwa na haya magonjwa.
Kwa hiyo hizo insulin ulizosema ni zile inakuwa ni injection, kwa ajili ya kuongeza nguvu.
Sindano za kuchoma Kuongeza zile sasa sindano ni kwa sababu ya kuongeza insulin, kwa sababu zinawapata wale watu ambao tunasema ni type 1, kwamba wao kongosho lao halizalishi tena insulin ya kutosha au halizalishi kabisa. Kwa hiyo inabidi kuwape supplement, kuwapa sasa insulin ambayo
Na hao type 1 mara nyingi ndio hao vijana.
Ndio hao vijana wenye umri mdogo. Lakini hata watu wazima wanaweza kupata, lakini tofauti ni kwamba mtu mzima akipata type 1 mara nyingi anakuja akiwa kwanza, mara nyingi wanakuwa ni wembamba sana, yani wamedhoofika sana watu wazima wakipata type 1. Lakini pia wanakuja katika dalili zile zinakuwa ni kali sana, yani wanakuja na ugonjwa ambao ukiwa katika hali mbaya sana. Lakini mara nyingi tunasema type 1 ni kwa watu chini ya umri wa miaka 35 na zaidi ya miaka 35 ndio wanapata hawa watu wa type 2, watu wazima.
Okay.
Juma, maisha yalibadilika kwa kiasi gani baada ya sasa kuanza kupatiwa matibabu? Kwa sababu kuna baadhi ya vyakula, kuna watu wanasema ukiwa na kisukari ama ukiwa na sukari huwezi ukala ama haushauriwi zaidi kitaalamu kula. Kwako ilikuwaje?
Kwangu ilibadilika zaidi kwa sababu Ni ghafla kusikia nina sukari, alafu niko mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa na changamoto sana, nawaza je, ndoto zangu zitatimia kwa sukari? Kwa sababu unapokuwa na sukari mtaani unasikia vitu vingi, si ndio?
Mm.
Au achelewe kufa bana, hivi na hivi, mambo mengi kwamba hawezi kuzaa, hawezi kufanya kazi hivi na hivi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo ile pale ilinipelekea mimi mwenyewe kani asi kisaikolojia, kwa sababu tayari nilikuwa na ndoto zangu kusema kwamba mimi nataka kuwa daktari.
Mm.
Kwa hiyo ilibadilika zaidi nayo, na pale pale naambiwa lazima nianze sindano. Sina ujuzi wa kuchoma sindano, alafu pia bado naiogopa sindano, natakiwa nichome kwa kila siku
Mm. Na unatakiwa uchome mwenyewe kwa sababu ni kila siku na
Hizo za insulin.
za insulin. Kwa hiyo ikawa ni changamoto zaidi, na huku bado nasikia chakula fulani hutakiwi kula, chakula fulani hutakiwi kula, na ukiangalia chakula anachoniambia sitakiwi kula, mimi ndo ninachokipenda.
uliambiwa vyakula gani usile?
Kwa hiyo kwa sasa hivi vyakula gani huli?
Kwa sasa hivi na vyakula, kwa sababu tunapata training nyingi sana, tunaelekezwa chakula cha aina yote unakula, ila tunaangalia ujazo wa chakula unachokila chenyewe, si ndio?
Mm. Kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kidogo iliniathiri kihivyo, si ndio?
Mhm.
Sawa sawa. Kwa mpaka sasa hivi bado unachoma hizo insulin.
Mpaka sasa hivi nachoma insulin, naenda kliniki, nahudhuria, nanunua dawa zangu, lakini changamoto bado ipo.
Uligusia hapo kuhusu hofu uliokuwa nayo wakati huo kuhusu ndoto zako.
Ndio.
Sasa hivi unazungumziaje? Bado una hiyo hofu au unaona bado ndoto zako na safari ya ndoto zako iko pale pale?
Kulingana na elimu niliyopata na nikaweza, unajua kitu cha kwanza ni kujiamini
Yeah.
Mm.
kwamba ushapata kile kitu kikubali, sasa useme basi ndo vile, kwa sababu ile ni kama ukilema ushapata, ushakatwa mguu, kwa hiyo inabidi upambane tu, sio kwamba tena ndo ukate tamaa kwamba kusema bado.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyozidi kupata elimu kwa madaktari na wakawa wananielekeza hivi na hivi, unajua ukienda kwa daktari ukiwa mtoto mdogo anavyokutreat ni kidogo unakuwa unafurahi, kwa sababu anachukulia kama mtoto mdogo bado. Kwa hiyo anakupa vitu vikorokoro vingi kwa mtoto hata vya kuchezea nini ili kusudi maana zamani kwa
Yeah. Sawa.
Akusaidie.
nakumbuka kwa watoto walikuwa wanaweza kuchukuliwa na gari wanapelekwa mbuga za wanyama, wanaenda wanaenjoy, wanafurahi.
Mm.
Kwa kile kitu kile kinanifurahisha, hata mimi mwenyewe nikawa napenda kwenda kliniki. Kumbe kuna vitu kama hivi bwana, nikipelekwa kule na kula kula vikorokoro vingi, kwa hiyo nafurahi. Kwa hata ile kutumia dawa sasa nikaona hebu acha tu nijikaze. Kidogo mimi nilikuwa mjasiri kwenye kutumia sindano, hata madaktari wenyewe walifurahi kwa sababu nilikuwa siogopi, tayari nishakubaliana na ile hali.
Mm. Kwa hiyo ulianza
Yeah.
Tayari mimi
kutumia sindano tangu ulipokuwa shule?
tangu nilipogundulika 2009 ile, kwa pale pale nikaanzishwa sindano.
Mm. Mhm. Mhm.
2009 wakati huo ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 13.
Okay.
Mm.
Na ndio nilikuwa naenda kuingia form 1. Kwa hiyo iliniathiri hata katika usomaji wangu, yani nilienda kuwaza sana kwamba itakuwaje sasa, sababu tayari mimi mwenyewe kulingana na ule ugonjwa niliokuwa nao niliwaza na mimi lazima niwe daktari nije kuwasaidia watu ambao wana sukari, kwa sababu mimi naijua na nilivyonitesa, nitamwelekeza mtu na ataweza kuelewa, tena atachukulia mfano unaniona mimi na nini na sukari mpaka sasa hivi nafanyeje na survive kwa sababu
Okay. Yeah. Na survive.
Unaendelea.
nimekubali. Kwa hiyo cha kwanza nitakiwa ukubali kwamba tayari ni ule ni ukilema, mfano mtu ushatolewa mguu huwezi kuacha kuishi.
Safi kabisa. No, sio ukilema, ni hali tu ya kawaida ya maisha.
Ni hali.
Yani ndio tunasemea kama ni hali ya kawaida kwamba ishatokea ndio hivyo. Kwa hiyo kidogo changamoto nilizipata nyingi zaidi. Kwanza niliweza kuacha hata shule.
Mm.
Wazazi wangu yani siwezi kwenda shule tena kwa sababu ninaumwa, si ndio?
Ilikuwaje?
Kwa hiyo nililazwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ikapelekea kusimama masomo. Kwa hiyo baada ya hivyo nilipopata nafuu nafuu kidogo, wazazi wakasema tukufanyia hata uhamisho kwa sababu nilikuwa nakaa bodi, nikahamishiwa nyumbani kwetu, nikaweza kuendelea. Lakini changamoto ilikuwepo bado ni nyingi sana, kwa sababu nilikuwa natakiwa niende kliniki. Na kwenda kliniki lazima nifanyeje?
Yeah.
Nitumie pesa na ninunue dawa. Lakini tukiangalia mzazi ule uwezo wa kununua zile dawa bado anakuwa hana. Atanipa na kwenda kliniki, je, ile hela ya kupata zile dawa? Na tunajua kabisa zile dawa ni gharama. Kwa hata ile pia ilikuwa inanipelekea sometime ninawaza, je, ikifika siku nimekosa dawa nitafanyaje?
Mm.
Si nitakufa? Kwa sababu anasema sukari ikisha nani sana ndo kama madhara aliyosema daktari hapa.
Mm.
Unaweza hata kupata hataki, ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza labda nikapoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo pia ilikuwa changamoto kwangu, nilikuwa niwaza sana. Na kingine tulikuwa tunapata maneno mengi kutoka kwenye jamii kwamba siwezi kupata mtoto, nitakufa nguvu za kiume. Kwa nini nawaza, je, ikifika muda wa kuoa nitafanyeje?
Mm.
Na
Itakuwaje?
Utafanyaje?
ukiangalia sehemu zingine wagonjwa wa sukari bado yani wanabaguliwa sana, sema mimi siwezi kuolewa na yule. Yaani anaonekana kama vile hafanyi kazi sana yule ambaye ana sukari. Lakini kulingana na training nilizozipata za sukari na nini, nikagundua kumbe hichi kitu ni kawaida. Nina uwezo wa kuoa, na uwezo wa kufanya vitu vyangu, na uwezo wa kuwa mtu yoyote tu yule.
Sio.
Nikasaidia hata na wengine.
Mm.
Kabisa kabisa.
Pamoja na hilo daktari, kumbe mnatumiaga mbinu kwa watoto kuwashawishi na kuwaelimisha.
Yeah.
Kuna hili la uhusiano wa kuwa na kisukari na kama mtu mwenye ugonjwa wa kisukari akapata kidonda kinakuwa kinachelewa kufunga ama kupona.
Yeah.
Hapo tueleze uhusiano uko vipi?
Au nini inasababisha hali hiyo?
Okay, sawa. Unajua tunasema sukari inavyokuwa nyingi ya kuzidi kwenye damu, huwa kwanza inaweza ikavia kwenye ile mishipa ya damu, cha kwanza, ambayo inapelekea ile mishipa inaweza ikaziba pia ile mishipa midogo ya damu.
Ndio.
Hii pia inaweza ikapelekea, tunasema sasa kama mishipa ya damu midogo imeziba, it's obvious kwamba sukari, oxygen haitaweza kutembea vizuri kwenye ile mishipa ya damu. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba hata mtu akipata kidonda, uponaji wa kile kidonda unakuwa ni mgumu, kwa sababu hata mzunguko wa damu kwenye lile eneo unakuwa haufiki vizuri. Na ndio maana ukiona pia moja ya madhara ambayo mgonjwa wa sukari anaweza kuyapata ni kupata vidonda ambavyo vinaweza kutokea kwenye miguu, ambao kwanza vinachukua muda mrefu kupona, lakini vingine vinaweza kupelekea hata kukata mguu kwa sababu hiyo ya madhara ambayo yanayosababishwa na sukari kwenye mishipa ile ya damu. Ndio.
Sawa sawa. Tumezungumza hapa lakini kuna wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa sababu huwa mnaigawanya mara mbili, kwa maana ya kwamba sukari ile ambayo inazidi, sijui kuna ambayo inapungua pia na yenyewe pia ndio hiyo hiyo wanasema kuna diabetes sijui mellitus and diabetes insipidus, kitu kama hicho. Labda mtu ambie tofauti, kuna yani zote ni inakuwa inachukuliwa kama ugonjwa wa kisukari kwamba either imezidi au imepungua. Labda tufafanulie.
Okay, tunavyozungumzia diabetes mellitus ni kisukari, ambapo ili kwanza uweze kusema mtu ana kisukari lazima uweze kupima damu yake.
Yeah.
Na tunasema unavyopima lazima upime kwa kuna kipimo kinaitwa fasting blood glucose, ambao hii tunasema unapima sukari masaa 8 baada ya yule mtu kula.
Yeah.
Umeona eh? Haitakiwi kuzidi milimol 7 kwa yule ambaye hajala ndani ya masaa 8. Na nyingine tunasema ni random blood glucose. Hii ni kwamba muda wowote mtu anapima sukari yake hata kama amekula, haitakiwi izidi 11.1.
Yeah.
Sasa inapotokea kwamba huyu mtu amepimwa kwa vipimo tofauti, ikatokea kwamba ile fasting ni zaidi ya 7 millimole na ile random ni zaidi ya 11.1, alafu ana dalili zile dalili tulizozungumzia mwanzo, tayari huyu tunasema ana nini? Ana diabetes. Kwa hiyo kusema kwamba hii inakuwa imezidi au imepungua ni vile viwango. Na pia tunasema mtu ambaye mwenye sukari pia anakuwa kwenye hatari ya kupungukiwa na sukari. Kwa nini? Kwa sababu tunasema mtu akishagundulika na sukari anapewa yale masharti ya jinsi ya kula. Kwa hiyo wengi wanakuwa na hofu. Mtu anajua kwamba ni kila sukari ndio inakuwa iko juu. Kwa hiyo wengine cha kufanya anakuwa na hofu kwenye kula. Umeona? Lakini pia kwenye matumizi ya dawa, kama hajaelekezwa vizuri, anaweza akatumia dawa aka overdose ikapelekea sukari ikafanya nini? Ikashuka. Yes.
Inawezekana daktari kuzuia kupata sukari, na kwa yule ambaye labda dalili hazikuwa zinaonekana mwanzoni, ina maana kwamba alikuwa hana na baadaye ndio kuna kitu kikatokea ikachochea ikaibuka, ama inakuwaje?
Kama tulivyosema mwanzo kwamba kupata kisukari inachangiwa na tunasema kigenetic na pamoja na environmental factor, mazingira.
Yeah.
Na ukiangalia kwa mfano kwa sasa hivi tunasema dunia zaidi ya watu milioni 500 kama na 30 wana ugonjwa wa kisukari. Na ukiangalia Ni wengi.
Yeah, ni wengi sana.
Na kwa takwimu tu za Tanzania tunaambiwa katika kila wagonjwa watu 100 watu 12 wana ugonjwa wa kisukari. Na katika hao ni watu wawili tu hadi watatu ndo wanaofahamu. Wengi Hawafahamu.
Wengine hawafahamu.
Sasa ukiangalia jinsi gani ya kuweza kujikinga, kwanza tunasema cha kwanza kabisa ni kuzingatia mlo unaofaa, yani kujitahidi kula mlo unaofaa. Tupunguze matumizi ya wanga kwa wingi, lakini pia matumizi ya mafuta kwa wingi kwenye vyakula, lakini pia tujitahidi kula mboga mboga kwa wingi, inasaidia zaidi kuimarisha kinga ya mwili, lakini pia kutupunguzia hatari ya kupata ugonjwa huu wa sukari. Lakini pili, kufanya mazoezi, kuepuka hizi tabia bwete, kwa sababu ukiangalia pia tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 40% ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 wanaendekeza tabia bwete na kutokufanya mazoezi, ambayo hii tayari inakuweka kwenye hatari ya kupata sukari. Lakini kufanya mazoezi angalau tunasema dakika 30 mpaka 60 kwa siku inakupunguzia hatari ya kupata haya magonjwa. Lakini pia kupunguza unene na uzito. Unasema uzito mzuri wa mtu unachukua urefu unatoa 100. Kwa mfano kama mtu ana urefu wa sentimita 160, ukitoa 100 inabaki 60.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba huyu mtu uzito wake mzuri ajitahidi asizidi kilo 60. Umeelewa?
Ndio.
Na kingine tunasema pia huyu mtu ajitahidi kufanya mazoezi. Kufanya mazoezi, jitahidi kuepuka hizo kutumia pombe, matumizi ya sigara, vyote hivyo vinamweka mtu kwenye hatari ya kupata magonjwa ya sukari. Lakini pia kingine tunachoshauri ni msongo wa mawazo. Tunashauri watu jitahidi kufanya vitu vile ambavyo viko ndani ya uwezo wako ili kuweza kujitahidi kupunguza usiwe na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unamweka pia mtu kwenye hatari ya kupata haya magonjwa yasiyokuwa kuambukiza ikiwa ni pamoja na sukari. Kingine tunasema watu wasile vyakula vilivyokobolewa. Ni jitahidi kula vyakula ambavyo havijakobolewa kwa sababu vinakuwa vina zile nyuzi nyuzi, yale makapi yanasaidia kwenye kwanza tunasema yanasaidia kwenye kusaidia digestion, inasaidia kutengeneza choo kingi na kusaidia kupata choo vizuri na kuondoa sumu mwilini. Hii inamweka mtu kwenye kupunguza kwanza hatari ya kupata magonjwa kama ya kansa ya tumbo, lakini pia kupata matatizo ya ini na magonjwa mengine yasiyokuwa kuambukiza ikiwa ni pamoja na sukari. Lakini pia kitu kingine ambacho huwa tunashauri pia ni watu kula matunda zaidi kuliko kufanya nini, kutengeneza juisi ya ndio
Ya matunda.
Kabisa kabisa.
matunda.
Sasa ulisema kuhusu ndoto yako ya kuwa daktari, lakini kwangu mimi naona tayari umeshaanza kuishi udaktari. Unajua, kwa mfano unavyoongea hapa na watu kuwaelimisha kuhusu kisukari ni sehemu ya hayo majukumu, sio daktari.
Kabisa.
Lakini labda hiyo ya kwa upande wa elimu mpaka kuwa daktari kabisa wa kutibu, labda sasa hivi umefikia wapi au mambo yanaendeleaje?
Mambo yanaendelea, lakini yani hapo mwanzo nilivyokuwa nikisoma nilikuwa na changamoto kidogo katika familia yangu. Kwanza wazazi wangu waliweza kutengana, kwa hiyo hii moja kwa moja ilikuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwanza nilivyomaliza tu form 4, wazazi wangu kidogo, kipindi hicho ilikuwa 2013 tu bado tunalipia matokeo yetu, si ndio, kama unakumbuka.
Ndio.
Sasa ile kipindi nasoma wazazi wangu ndo wapo wamefarakiana, yani hawaelewani, kila nikienda kwa huyu ananiambia hivi, nikienda kwa huyu ananiambia hivi. Kwa hiyo kidogo ikawa changamoto, sikuweza kulipia matokeo yangu. Nilikaa kwa muda, kwa hiyo nikaanza kupambana kama mwenyewe, kwa sababu nishaambiwa naweza kufanya kazi yoyote, lakini nitakiwa nijikinge nisije nikapata sometimes labda vidonda na nini. Kwa hiyo nilipambana nikaanza kufanya kazi za kuwa konda, kufanya mambo ya ujenzi nini, nikapambana nikapata ile hela ya kulipia, nikabidi nilipie, matokeo yangu yakatoka.
Ndio. Ndio.
Uzuri hayakuwa mabaya sana, nilikuwa kama na division 3. Kwa hiyo nika apply sasa chuo. Nika apply chuo na pia nilikuwa nafanya fanya vibiashara biashara vyangu vidogo vidogo, nilikuwa napiga msasa, nauza na vimeza vyangu.
Ndio.
Nikafanya kuuzauza, na kipindi hicho kidogo nilikutana na mama mmoja siwezi kumsahau, ndani ya gari tulipanda siti moja. Sasa nikawa nimekaa nilivyo nani, nikanyanyuka, kumbe mama alikuwa mwanasheria. Akanambia, kijana unaitwa nani? Nikamwelekeza. Akanambia basi naomba namba yako. Akaniomba namba.
Ndio.
Kumbe yule mama alikuwa na kampuni yake ya zile wale wanaofanya kazi za kukagua usafi kwenye viwanda manini.
Sawa sawa.
Akanambia naomba cheti chako, uzuri nilikuwa nishakipata, nikampa, akanipatia kazi.
Okay.
Tukawa tunazunguka naye tunakusanya, akawa ananilipa. Kwa baada ya kunilipa lipa nikawa na ndoto zangu nataka niende nikasome, nikakusanya hela kidogo, kafikisha kama milioni na nusu hivi. Nikasema hapa kidogo inanitosha, hata wengine wanaweza kanisupport. Nika apply chuo kilikuwa City College.
Sasa.
Nikasoma mwaka wa kwanza na wa pili. Sasa kidogo vile si nilikuwa nishalipia, ikafika hapa katikati tunaenda mwaka wa pili semester ya kwanza nikakwama tena sasa.
Ah.
Wazazi wakashinda kunilipia na walikuwa wananipa support kidogo na familia, na familia pia hawezi kukusupport sana kwa sababu bado na yeye ana majukumu yake na watoto wake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo tena nikaanza kupambana, lakini nikaanza kuanza kupambana nikatena nikafanya kazi za ulinzi, ilikuwa hapo hapo. Kwa hiyo nafanya huku napata kila kidogo nalipia.
Labda kwa sababu ya muda, labda tuambie sasa hivi sasa umefikia wapi?
Sasa hivi tena nilivyotoka vile sasa watu walikuwa wananifahamu, nikaenda kuomba Temeke kidogo kujitolea ili kusudi nisisahau vile vitu vyangu. Kwa hiyo kulingana na pale tena sasa hivi nikabidi ni apply tena niweze kusoma.
Ah.
Kwa hiyo ndo sasa hivi ndipo mwaka wa kwanza Padre Pio, lakini changamoto ni nyingi tena, bado naziwazia kwamba je, hela pia ni itanisaidia mpaka
Kwa hiyo ndo umeapply. Oh, ndio.
Itakuwaje?
niweze kumaliza na ndoto zangu zitatimia.
Sawa,
Basi tunakutakia kila la heri pia
Yes.
utafanikiwa
Amina,
katika kulitimiza
inshallah.
amina, amina.
hilo.
Naam kabisa. Labda utuambie kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana vipi?
Asante sana.
Labda mtu anaweza akakutembelea huko ambaye labda atahitaji kushirikiana na wewe kwenye shughuli zako na vitu vingine.
Kwa mtandao wa kijamii Instagram napatikana kwa na email pia unaweza kaandika Juma Bahati @175 unaweza ukanipata.
Ndio.
Jumabahati175@gmail.com.
Dot com.
Ehe, kwenye mitandao ya kijamii Instagram wapi?
Sema Instagram huwa sipendi kutumia tumia sana. Instagram na Facebook huwa sipendi, yani sio mpendaji wa kutumia zile.
Uko rasmi zaidi.
Sawa, sawa. Shukran.
Asante sana.
Asante sana Juma. Shukran sana pia daktari, na tunakamilisha hivyo na ni muhimu kuzingatia yote hayo ikiwa leo ni siku ya kisukari duniani.
Azam TV, burudani kwa wote.